Yes, Ligi Kuu Tanzania Bara imemalizika na baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kumaliza mikataba yao na wengine wameanza kuingia wachezaji wapya. Moja kati ya klabu ambayo ina kiu ya usajili kwa msimu huu nafikiri inawezekana ikawa ni klabu ya Yanga ya Dar es Salaam ambayo imepania kwa kiasi kikubwa. Tayari imeshainasa saini ya kiungo kutokea nchini Rwanda. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa. Hivi tayari umesha subscribe ama bado? Kama jibu ni bado, basi subscribe sasa hivi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Zitakapokuwa on time tu zimetoka, basi zitakufikia na utafahamu. Lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu jamaa pamoja na marafiki. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin. Assalamu alaikum. Klabu ya Yanga ambayo inaonekana kama imepania hivi kuleta wachezaji wengi, na kama ambavyo kocha mkuu Mwinyi Zahera amesema kwamba atahakikisha msimu huu anawafurahisha mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo ambayo imeonekana kama imekosa mvuto kwa kipindi fulani. Kwa sasa amepania na ameamua kusajili wachezaji mbalimbali kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tayari Yanga ambayo imeendelea kuonyesha makucha yake baada ya kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara imeshamleta kiungo kutokea nchini Rwanda Patrick Sibomana Papi, ambaye Yanga imemkabidhi kandarasi ama imempa mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi hicho. Yanga imezidi kuboresha kikosi chake kutokana na wachezaji wengi kumaliza mikataba yao msimu huu ambao umeshakwisha kumalizika. Sibomana atakuwa mchezaji wa tatu kumwaga wino ndani ya klabu ya Yanga baada ya Papy Kabamba Tshishimbi na Issa Bigirimana kumalizana na klabu hiyo ndani ya Jangwani. Pia usajili huu ulikuwa ni wa pendekezo la kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye amekabidhiwa majukumu ya kuhakikisha anapendekeza wachezaji wanaopaswa kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi chake. Na kama ambavyo aliahidi, alisema kwamba msimu huu atahakikisha anasimamia vizuri swala zima la usajili, na alisema kwamba mashabiki na wapenzi wa Yanga watafurahi kwa usajili ambao atakuwa anaufanya. Sasa ndivyo ambavyo ameanza na tayari ameshamleta kiungo kutokea pale nchini Rwanda Patrick Papy Sibomana, kama ambavyo siku chache zilizopita nilikuambia kuhusiana na tetesi hizi. Sasa yes, dili limeweza kufanikiwa na Yanga imeweza kuinasa saini ya kiungo huyu hatari kutokea kule nchini Rwanda. Hivyo basi tuitegemee kuona Yanga yenye kuboreshwa ama Yanga yenye makali zaidi kwenye msimu ujao 2019 2020, na huenda msimu ujao basi ikapambana kuweza kupata ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila laheri kwa kikosi cha Yanga. Yangampya wanakuambia kwamba Yanga ni timu ya wananchi na wawekezaji ni wananchi. Hivyo hizi ni nguvu za wananchi ambazo zimeendelea kufanya kazi na kuleta wachezaji wapya kila leo. Niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili ambao Yanga wameendelea kufanya kwa nguvu sana kuendelea kuleta wachezaji wapya ndani ya kikosi chao, na mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe ili taarifa zote hizi zikufikie popote pale ambapo utakuwepo, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Lakini pia ni ruksa kushare na ndugu jamaa pamoja na rafiki yako, mwambie bwana, hapa ndo sehemu ambayo anaweza kupata taarifa hizi ama anaweza kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. For now, mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin. Assalamu alaikum.